Hamna, mimi sijaona ugumu kwa sababu sini jinsi ilivyoandikwa ndivyo ambavyo wamecheza, kwa sababu huwa tunafanya rehearsal na tunajiandaa kabisa. Ndio maana umeona sini imeenda mwanzo mwisho bila cut, kwa sababu huwa tumejiandaa before. Yeah.
Na ikitokea mtu hajaenda sasa na hiyo scene ambayo ulitaka.
Yeah, tuna cut, tunarudia tena, atafanya mpaka hata mara 20 tunafanya take 2, hata mara 30, lakini mwisho wa siku nataka nipate kitu ninachokitaka. Ugumu ndio unakuwa hapo kwenye kurudia, kurudia, kurudia. Okay. Ugumu unaopata kwenye uandishi ni kwamba kwanza takiwa nitengeneze story ambayo Watanzania au watu wote duniani wakiangalia waipende. Kwa hiyo ni unatakiwa kufikiria sana na kufanya research sana ili kupata story ambayo watu tena kuwashika. Na series sio kitu cha kuisha leo, ni kitu ambacho kinaruka kila siku. Kwa hiyo lazima utengeneze story ambayo itawashika watu kila siku waweze kuangalia, wapate kiu.
Kwa Jua Kali ugumu kulingana na scenes ambazo nimepewa katika msimu huu, mara nyingi sijapata ugumu sana kwa sababu 90% ya vitu tunavyovicheza ni uhalisia. You understand? Unakuta story inakuwa directed ama ukiangalia story ambayo umepewa script unakuta ni uhalisia wako wa maisha. Kama mimi kulingana na series yangu, series ya Jua Kali ni muhusika mke wa mtu, kuna mapito ambayo mtu unayapitia katika ndoa, unakuta vingine hata mwandishi anavyoviandika vinakuwa ni vya ukweli. Sasa katika kutoa ule uhalisia kuja in reality kwamba mwanaume wako amekucheat, kuna sometimes hata unapopigana katika maisha ya ukweli unapigana hivyo hivyo. So ni sawa sawa tu na baadhi ya vitu, sio vyote jamani, baadhi ya vitu navitoa katika maisha yangu halisi na viweka pale, so inakuwa ni rahisi. Ila upande mwingine kwenye kulia, mi sio mzuri sana kwenye kulia. Kwa hiyo inapokuja sini za mimi kutakiwa kulia, hiyo ndio sehemu ngumu sana ambayo hata crew nzima inajua, inabidi nitumie mbinu za kivita kuweza kupata machozi. So that's the only thing ambayo naona. Kama nilivyosema, baadhi ya vitu ni vya ukweli, siwezi nikasema kwa sababu kuna sehemu kama nikimkunja mtu ndivyo ninavyokunjaga mtu kweli, sehemu nikipanic ndivyo ninavyopanikigi kweli, na sometimes ninavyo react na madevu ndivyo ninavyo react na mume wangu kiukweli, sio uongo. So baadhi ya matukio alishanikuta katika uhalisia, unajua ninavyo react, labda maneno ninayoyatoa katika uhalisia ndivyo ninavyoyatoa ukweli.
Yani jamii imekupokeaje wewe kwa
Wanaonijua kwa ukaribu kabisa, watu wangu wa karibu wanaona kabisa huyu ndo Irene Paul. Ila kwa wale ambao hawanijui kabisa wanaona kana kwamba ni mwanamke mkorofi sana.
Kitu cha kwanza kabisa Irene ni msanii wa kike katika wasanii wa kike ambao nawakubali, ni msanii namba 1 nayemkubali. Kwa hiyo kuna ugumu fulani naupata kwanza kama kiuchezaji, lakini pili kama mtu ambaye namwangalia kwa jicho kubwa sana na jicho pana sana. Kuna ugumu mkubwa sana. Kuna saa nashindwa, natetemeka kabisa. Inabidi tufanye cut, niendelee na kupumzika kwa.
Sio ugumu. Mimi sana ni urahisi kwa sababu kuna mtu ambaye yuko ambaye anasimamia kwenye light. Kwa hiyo kama mtu ambaye yupo anasimamia light, hakuna kinachoharibika. Kwa hiyo tunafanya setup nzuri, kitu kizuri, light anasimama, lazima tuhakikishe picha yetu nzuri, tunafanya kazi.
Ni vitu gani mnazingatia kuhakikisha kwamba mnakwenda kupata kile kitu ambacho mnakitaka? Maana unaweza ukapiga kumbe kitu chenyewe hakuna kitu mlichofanya.
Cha kwanza ni umakini. Umakini kwenye kazi, kwa sababu pasipokuwa na umakini hauwezi ukafanya kitu chochote. Kwa hiyo ni umakini wetu kwenye kazi, lazima tuhakikishe kwanza kile tunachokifanyia ni sahihi kabla ya kwenda sehemu yoyote.
Niwashukuru sana kwa kuweza kuja kujumuika na sisi. Nafikiri mtaona ni utaratibu tofauti. Huwa tunaitana ofisini, huwa tunaitana kwenye hoteli, lakini leo tumekuja hapa na kweli mmeacha shughuli zenu, mmekuja kujiunga na sisi. Siku ya leo kwetu sisi ni muhimu sana kwa sababu siku ya leo ndo tunazindua kampeni yetu mpya, na kampeni hii ni kampeni ambayo itakuwa inajulikana kwa jina la au inakwenda kwa slogan ya "Vya nyumbani huanzia DStv". Nilipata hapo eh? Vya nyumbani huanzia DStv. Sasa tukasema kama tunajitanabaisha kwamba vya nyumbani vyote vinaanzia DStv, Watanzania au wapenzi wa DStv hili liko vipi? Yeah, ikiwa pamoja na nyie waandishi wa habari, tukaona basi leo twende kwenye set ya hizi show zetu au tamthilia zetu ambazo zimejipatia umaarufu mkubwa sana kwenye TV.
Watanzania wengi sasa hivi wanapenda kuangalia DStv, lakini zaidi Maisha Magic Bongo kwa sababu ya vipindi vizuri ambavyo viko mle ndani. Kwa leo nafikiri mmejionea wenyewe, tumefika hapa kwenye seti ya Jua Kali, mmeweza kuwaona wahusika wenyewe wa Jua Kali, na ni wahusika wote kama ambavyo wamezungumza hapa. Mmeweza kumuona director, mmeweza kuona watu wa picha, mmeona watu wa sound, na nia yetu kubwa ni kuweza kuthibitisha lile jamani, tunaposema vya nyumbani huanzia nyumbani, ni nyumbani kweli.
Nianze kwa kusema assalamu alaikum. Ramadhani Karim. Hapo imekuwa ngumu kidogo. Asante jamani. Kwanza mimi nianze kwa kuwapongeza MultiChoice Tanzania kwa tukio hili la leo ambalo kimsingi kwa lugha ya kigeni tunasema ni very unique. Mara zote tukiangalia katika TV huko kwenye filamu, tamthilia, tunawaona wale waigizaji ambao kwa lugha ya kitaalamu tunasema wanakuwa wako mbele ya kamera, lakini kuna yule mtu ambaye anamfanya yule mwigizaji awepo pale na aonekane kama jinsi ambavyo anatakiwa kuonekana. Hawa huwa wanasahaulika sana, lakini program hii maalum ya kuwatambua hawa na kutambua changamoto zao na kuwapa nafasi ya kuongea ni kitu ambacho kwa kweli ni cha kuigwa sana. Tunapoongea kwa mfano tunasema kwamba tasnia ya filamu Tanzania imezalisha ajira 25,000 na kuendelea. Hatumaanishi kwamba ni wale ambao wako mbele ya kamera peke yake. Wapo watu ambao hawaonekani kwenye kamera, kwa sababu mtu anaweza akajiuliza, sasa hebu nikihesabu watu ambao wanaona kwenye TV kwani wanafika 25,000? Hapana, kuna technical crew, madirector, waandika miswada, wa cinematographers na kadhalika, watu wa huduma kama vile mama ntilie wanatoa huduma ya chakula, madereva, wote hao wanakuwa wamechangia katika tunapoongelea ajira katika sekta ya filamu. Sasa hawa huwa hawapei kipaumbele, lakini kitu ambacho DStv hapa MultiChoice Tanzania wamefanya kwa kweli ni jambo ambalo ni la kuwapongeza na linatoa hamasa hata kwa vijana wengine ambao wamekuwa wanajiuliza kwamba sasa mimi hii itanifikisha wapi? Hii ndio eneo lake. Vyuo vyetu hivi ni Tanzania hapa tuna taasisi tatu za elimu ya juu ambazo zinatoa mafunzo ya filamu. Kuna taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo, kuna idara ya sanaa bunifu chuo kikuu cha Dar es Salaam pamoja na chuo kikuu cha Dodoma. Wamekuwa wanaulizwa kwamba mbona watu ambao wanafunzi wenu hatuwaoni? Lakini wanauliza kwa sababu hawajui kwamba yule ambaye unamuona pale yupo mtu ambaye anamjenga. Wale ambao wana graduate katika maeneo hayo, unakuta wengine wanakuja kuwa cinematographers, wanakuja kuwa directors, wanakuja kuwa storytellers na kadhalika, waandika miswada. Ndio hawa ambao wanakuwa wanamjenga huyu msanii ambaye yuko pale mbele. Kwa hiyo hilo mimi niwapongeze sana. Lakini la pili, ujumbe mzima ambao umebebwa hapa kwamba vya nyumbani huanzia DStv. Hilo nalo ni swala la kuwapongeza kwa sababu kumekuwa kuna mijadala huko tumekuwa tunaongea na mara nyingi nimeshaisema hii kwamba hebu tufikirie vya kwetu zaidi na tuvutie wa nje. Na napenda kwamba hadithi nyingi ambazo tunaziona katika channel hii ya DStv kupitia Maisha Magic Bongo, unakuta ni mambo ambayo yanatokea kiuhalisia, na ndio maana hata imevuta attention ya watu wengi kufuatilia hizi hadithi. Ni mambo ambayo yanatokea kiuhalisia. Jambo moja ambalo pia nataka niwape changamoto waliangalie, kwamba hebu wafikirie sasa traditional stories. Kuna masuala mengi sana ambayo ukiacha hizi stories za, kwa sababu maisha ambayo tunaona ni haya ya watu wa mjini, lakini kuna yale maisha ya watu vijijini kule. Kuna maisha ambayo watu waliishi kabla ya kizazi chetu hiki na ambayo mpaka leo kuna baadhi ya watu ambao wanaishi. Nitawapa mifano. Kuna jamii ambayo haisikiki sana inaitwa Wahadzabe. Ukiwa nje huko ukiongelea tradition, ukiongelea masuala ambayo ni ya kimila Tanzania wanajua Wamasai, lakini kuna watu ambao wanaitwa Wahadzabe. Mpaka leo wale watu wapo ambao hawavai nguo na wanaishi maisha ambayo ni very traditional. Sasa hebu wajaribu kuangazia huko. Lakini pia Tanzania kuna makabila mangapi? Kuna makabila sio chini ya 120. Kila kabila lina vitu vinaitwa, lina koo, clans. Kila koo ina familia, zina familia. Sasa ukiangalia Hizi koo, kila koo ina stori zake, stori nyingi sana. Kwa hiyo ziko stori nyingi sana za kuelezea. Mfano mdogo tu, swala zima la unyago. Hebu tujiulize, kwa nini mama zetu walikuwa hawaachiki kwa mfano? Lakini sasa hivi mabinti, ndoa miezi miwili mitatu imevunjika. Kuna kitu gani ambacho kinakosekana hapo? Kuna kitu ambacho kinakosekana. Sasa nani anakwenda kutoa hilo funzo? Watu wa filamu wana mchango mkubwa sana kutengeneza hizo story za masuala ya unyago, masuala ya jandoni na mambo mengi tu, masuala ya uchifu. Kuna story nyingi, kwa mfano Chifu Mkwawa, jinsi ambavyo aliweza kupambana na Wajerumani. Yale ni mambo ambayo unaweza ukaweka katika filamu. Chifu Kingalu wa Morogoro ambaye kuna vinyago viliibwa vikapelekwa Ujerumani vikawa vinaongea kule, wazungu wasema sasa kitu gani hii, ikabidi virudishwe. Yule chifu akatafutwa akasema no, mmechukua vitu ambavyo kinyume na utaratibu, vikarudishwa vile. Sasa hizo ni story ambazo tusitegemea atakuja mtu kutoka Ulaya aje atuhadithie hizo story. Kuna hii moja ambayo naitoleaga mfano kila siku. Kuna mama mmoja Singida ambaye alikuwa alitengeneza alicontrol nyuki, wale nyuki wakawa wanauma wanang'ata wazungu tu mpaka mzungu akakimbia. Sasa vitu kama hivyo tusitegemee kwamba ni mzungu atakaye kuja kutuhadithia. Ni sisi kupitia talanta zetu ambazo tunazo kupitia vyombo vyetu kama hivi tunaweza kuzika. Kwa hiyo mimi labda nitoe huu wito, na nilikuwa katika kudodosa hapa nimeambiwa kwamba wameongeza uwekezaji safari hii kwamba kwa mwaka huu wanawekeza zaidi ya dola milioni kwenye 3.4 huko. Kwa maana gani? Kwamba kutaongezeka pia idadi ya tamthilia ambazo tutakwenda kuziona. Sasa labda wajikite huko. Wajikite katika theme hizo ambazo zina our traditional stories, our myths, zile stories za mababu za zamani ambazo zinatufanya leo tuwe hapa. Kwa hiyo hiyo itasaidia pia kuleta hamasa kama vile mheshimiwa aliyepita rais wetu hayati Magufuli alisema kwamba somo la historia lina umuhimu wake ili watu wafahamu, vijana wafahamu tulikotoka. DStv wana mchango mkubwa katika hilo. Mnaweza mkawekeza story hizo ambazo zinaelezea historia yetu. Na hilo mimi nataka niwaachie kama changamoto, mkalifikirie, muone namna gani mtatusaidia kama serikali kufikisha ndoto hiyo ambayo tunataka ifike. Basi mimi kwa hayo machache nashukuru sana na nawapongeze sana, na nipongeze pia Jua Kali Lamata kwa tuzo hii ambayo ameipata Zambia huko. Inaonyesha kwamba jinsi gani tumekubalika hata huko nje ya nchi. Kazi zetu si hapa Tanzania peke yake. Kwa hiyo makampuni haya, hii sekta binafsi imesaidia sana kuitangaza nchi hata huko nchi za nje. Kwa hiyo hongereni sana na DStv, hongereni sana. Asanteni sana.